Umoja wa wafanyabiashara wadogo katika masoko na minada mkoani Mwanza, UWADOMAMI, umesaini makubaliano na makampuni manne ya usafirishaji kwa ajili ya kusafirisha mizigo katika masoko na minada mkoani Mwanza. Makubaliano hayo ya miaka 4 yamesainiwa Jumatatu Juni 3 mwaka 2024 katika ofisi za UWADOMAMI zilizopo Buhongwa jijini Mwanza, yakihusisha minada iliyopo katika wilaya za Nyamagana, Ilemela, Magu na Sengerema.
Sisi kama viongozi tunao wajibu wa kulinda mkataba huu tulioingia nao, pia kulinda maslahi yao na maslahi ya wajasiriamali pia. Hatutakuwa na mfumuko wa bei tofauti na makubaliano ya pande zote mbili, na pia tutalinda maslahi yao. Yaani nikimaanisha hatutaruhusu waingiliwe na watu ambao hawana vibali vya kusafirisha mizigo ya wajasiriamali. Hapa tunalinda maslahi yao wasafirishaji, pia tunalinda maslahi ya wajasiriamali kwa ajili ya kuondoa adha pamoja na shida ya usafiri. Pamoja na hayo pia hatutaruhusu kwa sasa wao kusafirisha mizigo na kubeba machinga juu ya malori, kwa sababu ni hatari. Ni hatari inapokuja kutokea ajali, uongozi tunapata shida mno, na pia serikali tunaikwaza, kwa sababu sheria za nchi zimepiga marufuku kufanya hivyo.
Tulikuwa na kampuni 6, lakini kampuni zilizofanikiwa ni 4. Kampuni ya Makusanya, na moja ya vigezo ilikuwa ni kwanza gari, lazima mwenye kampuni awe na gari kuanzia 4. Na ukishakuwa na gari 4 unatuletea vithibitisho vya kuonyesha zile gari unazimiliki wewe, sio za kukodi. Hii ina maana gani? Kuna wakati magari yanahitajika mengi sana mnadani kulingana na kipindi. Kwa mfano kama sasa hivi tunaelekea kwenye kipindi cha mavuno, gari zitakuwa zinahitajika nyingi sana mnadani, lakini kile kipindi ambacho sio cha mavuno pia gari zinakuwa chache. Sasa tunahofia akija mtu mwenye gari moja au gari mbili, kile kipindi cha mafuriko kikifika akashindwa kutusafirisha na tumempa uhalali wa kupita zile njia, anatukwamisha. Na hiyo kitu ndo hatutaki kuiona tena. Lakini kampuni ya pili ni Miss Meru, ambaye alikuwa ni msafirishaji hata kabla ya migomo, na yeye pia alikizi vigezo. Kampuni namba 3 ni Mpaji ni Mungu, na yeye alikuwa ni msafirishaji hata hapo kabla, lakini pia naye alikizi vigezo. Lakini kampuni mama mwanzilishi ni kampuni ya Mambo ya Chinga. Kampuni zote zitafanya kazi kwa kufuata maelekezo ya mkataba yanavyowaelekeza. Vivyo hivyo na sisi tutafanya kazi kulingana na maelekezo ya mkataba yanavyotuelekeza kufanya.
Nimesaini mkataba huu kwa kutegemea kwamba nitabeba mizigo ya machinga, na nashukuru kwa kuwa uongozi tumefunga mkataba na wao, na nitawasafirisha bila kuwachelewesha, na nitawajali, sito badilika hata siku moja.
Na waahidi kwamba tutashirikiana vizuri katika kuifanya hii kazi. Naomba ushirikiano wao. Kulikuwa na changamoto kwa sababu kulikuwa kuna bajaji zinaleta vurugu, kwa hiyo kipato kilikuwa kidogo. Lakini kwa mkataba huu naona mambo yatakuwa vizuri.
Makubaliano hayo yameshuhudiwa na mwanasheria Nzania Karubuse ambaye ametoa rai kwa pande zote mbili kuyaheshimu, kwani kushindwa kufanya hivyo kunaweza kusababisha kuvunjika, huku aliyeshindwa kuwajibika akichukuliwa hatua za kisheria. Asante kwa kuitazama BMG Online TV. Mimi ni GB Pazo.
BMG.